Kwanza kabisa naomba unisamee babangu kwa nitakachokizungumza hapa leo. Najua siku mbili hizi zote za nyuma umevurugwa sana na haya matatizo ambayo yanatokea tokea. Sawa babangu. Huyu unayemuona hapa ni Mama Shafii. Yule kijana ambaye ameleta tatizo hapa nyumbani kwetu kwa mjukuu wako Aisha. Sasa leo amekuja hapa anataka kuomba msamaha kwetu. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bwana, mimi sina kauli ya mwisho. Mwenye kauli ya mwisho baba yangu. Kwa hiyo njoo uongee na baba. Na ukizingatia babangu wewe una shida yoyote najua unakuwa na hasira unapanda afu unashuka. Kwa hiyo naomba tu babangu utusikilize kwenye hilo kwanza. Mama Shafii, huyu ndio babu yake Aisha.
Namfahamu. Shikamoo baba. Baba shikamoo.
Baba, sio vizuri baba yangu. Mama watu anakusalimia unashindwa kumuitikia kweli?
Marahaba mama. Unajua Mama Aisha na Mama Shafi, kuna ubaya utakaofanyika lakini nyinyi hamjui, kwa sababu hamna macho ya kuona. Na kama mngekuwa na macho ya kuona msingekubali kila jambo. Yaani nyinyi imekuwa kama watu mnoburuzwa tu, mnoburuzwa tu, mnoburuzwa tu mpaka mkishafika mwisho na watu nao jambo lao wamemaliza. Nyinyi mtaachwa kama mlivyo.
Sasa hapa nimeanza kuwaza kwamba kule kwenye kiwanja changu ni kulikuwa mbali.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu kwanza kule huduma ya jamii haijafika. Lakini hapa maji kibao, umeme upo, mpaka hii mashine tumekufungia hapa. Tupo vizuri.
Asanteni sana. Mjomba, asante sana.
Mjomba, na hapa ndio tukakuwa mjomba wako na akili nyingi sana.
Ndio.
Kwanza nilichokifikiria kutokana na hali aliyokuwa nayo mwezio, mjomba kule msingeweza.
Ndio.
Kwa sababu mjomba niliangalia kule ni mbali na jamii. Lakini hapa kutokana na hali aliyokuwa nayo mwezio, tatizo la usiku la mchana linatatulika kwa haraka mjomba. Alafu mjomba,
Mjomba nakuelewa unajua.
ile milioni 5 ile mjomba ndiye amekuja kufanya kazi hapa. Tumetumia milioni hizi milioni 3.
Sawa sawa.
Ndio umepata maeneo haya mjomba, yote haya yote haya.
Mjomba hapa milioni 3 hapa.
Milioni 3 mjomba, hapa kote hapa.
Yaani hapa milioni 3 hapa mjomba.
Yaani hiyo milioni 3 ile tumechukua hapa, milioni 2 mtakuja kuanzia na mwezi wa maisha.
We. Unajua mjomba, mimi mwenyewe nilikuwa nawaza kwenye hiyo milioni 5 ambayo mnataka kunigea, ningejenga kule kwenye kiwanja changu na hela ingeisha na nisingemaliza.
Na ndio hilo lote sisi tulikaa chini tukalizungumza tukaliona hilo tatizo.
Sababu ukipiga mahesabu ya mafundi kuja kufatulia matofali, kutoa mimaji huku bondeni kupeleka kule juu na ni mbali. Shukrani sana. Mjomba, asante. Kwa hadi kule nyuma kule kule.
Hadi huku. Miwa yote ya kwako hii chini.
Kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Unajua mama Aisha, yani mzee anawaza mabaya kuhusu Shafii.
Sana.
Lakini ujio wa Shafii aliokuja safari hii ni tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Safari amekuja kwa lengo, ameshajikamilisha kabisa. Atoe barua, aoe, waishi kama mke na mume.
Mama Shafii. We, mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Baba. Sasa undugu unarudi upya. Baba yangu. Mimi nataka siku hiyo ya harusi ya Aisha. Hapa lazima dundiko likeshe. Baba yangu. Au wewe unasemaje baba?
Nimeshakwambia mapema sana. Nyinyi mko wawili na maamuzi yenu mlioyaamua, bakini nayo hivyo hivyo. Fanyeni jambo lolote mnaloliona kwamba nyinyi linawafaa.
Baba, mimi nataka siku hiyo Aisha anapoolewa Hapa dundiko lazima likeshe, sitokubali. Baba, mimi nataka siku hiyo ya harusi ya Aisha unipe mbuzi yao wanne. Tuchinje mbuzi baba hapa, watu wafurahi. Ndoa mchezo nafikiri baba.
Nyinyi ndio wachungaji wa mbuzi zile. Mtakavyoamua, hata mkisema mnachinja wote, nichinjeni tu.
Babangu mimi hapa ndo napokupendea. Babangu wewe hujawahi kuniangusha. Hujawahi nakwambia. Asubuhi kwanza tutapika supu, mtoli.
Supu hapo.
Sasa huu mtoli ndizi nitaenda kukata shambani, kwenye shamba lako. Mikungu ya ndizi naenda kuchukua kule na kuja kuweka mambo hapa. Yaani siku watu wale, wanywe, wacheze. Yaani siku hiyo baba anakwambia kijiji kitawaka moto babangu. Hawe mwenyewe unasemaje kuhusu mikungu ya ndizi?
Nasema hivi, wacha mikungu ya ndizi. Hata ukiamua mwanangu kwamba hii nyumba unaiondoa unaipeleka unapotaka, fanya tu mama.
Yaani baba
Mimi wala sina wasiwasi.
Sasa baba ujue naye anachekesha. Yaani babangu ujue huyu anapenda utani utani sana. Baba naye ushazoea kutaniana na Aisha, mimi mwanao si usinitanie naye baba. Na wewe.
Sio utani, mimi nakwambia ukweli kabisa. Fanyeni mnavyojisikia wanangu, wala msio na wasiwasi na mimi.
Sawa.
Mimi bwana, mimi hapa sina neno, moyo wangu hapa burudani, nimefurahi.
Umefurahi shoga yangu.
Hapa nachoondoka tu kwenda kujipanga.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako,
Ah, vipi shoga yangu?
asante kubaya.
Safi, mzima.
Mzima sijui wewe.
Ame kama unavyoniona.
Ah, haya wapi na hili jua lote hili.
Nanyosha nyosha miguu.
Dada ujionee huruma wewe. Yaani jua kali namna hii na mwendo na hilo tumbo dada.
Sasa nitafanyaje wakati ndo unaniona tena nazunguka zunguka hapa ninavyoniona naenda kwa gym mara moja.
Ah, hivi ujioni kama umechoka?
Mimi nimechoka lakini nitafanyaje sasa?
Yaani kwa mfano ndo umetembea tembea mara po umeshikwa na uchungu ghafla. Ujionee huruma Aisha eh?
Sasa naogopa nini shoga yangu?
Hapo ulipo una mambo kibao. Una swala la hilo mimba. Una swala la shughuli shoga yangu.
Najua kama nina mambo mawili yananiandama. Ndoa, kujifungua. Na vyote natakiwa nivitekeleze. Kwa hiyo inabidi niende kila kitu na muda wake.
Sawa, hivi umejiandaa?
Kujiandaa? Kujiandaa kivipi? Maana nina mambo mawili. Harusi au kujifungua.
Mimi nazungumzia kujifungua.
Kama kujiandaa, nimejiandaa vizuri sana rafiki yangu. Kwa sababu kila kitu nilichoambiwa na manesi nimekinunua, vifaa vyote ninavyo.
Mimi sizungumzii kuhusiana na vifaa. Kujiandaa kuhusu kujisafisha shoga yangu.
Kivipi yani, hebu nieleweshe.
Na maanisha umejisafisha sehemu za siri?
Baba, Aisha kaenda wapi?
Ya tembea tembeza lile tumbo lake.
Hodi hapa.
Karibu. Karibu kae.
Asante sana. Shika mzee.
Mara za leo.
Habari yako mama?
Salama tu za nyumbani.
Salama tu.
Karibu.
Asante. Samahani mzee. Mimi mjomba wake na Shafii. Nimeleta barua baba.
Hiyo barua inatoka wapi?
Kwa Shafii.
Wewe ni nani?
Mimi mjomba wake Shafii.
Wewe ni mjomba wake na Shafii? Narudia tena. Wewe ni mjomba wake na Shafii?
Mimi mjomba wake Shafii.
Upoje na mama yake na Shafii?
Ni mama moja baba moja na mama yake.
Wewe unaitwa nani?
Njovu.
Njovu nani?
Washington.
Washington nani?
Marekani.
Na Maisha.
Abe baba.
Mamake Shafii anaitwa nani?
Sasa nitajisafisha vipi wakati na hili tumbo?
Na huyo mwenzio si yupo?
Yupo.
Yeye ndo lazima akusafishe. Leo leo unapotoka hapa, umwambie huyo mwenzako. Kwa sababu akishakusafisha hizo nywele, unatakiwa azifunge kwenye kitambaa cheusi, aziweke juu ya mlango pale unapotokea. Sijui unanielewa vizuri. Maana bila ya hivyo, hey, yatakukuta yale yale ya mwanzo. Hivi unajua kwa nini mara ya kwanza ulipelekwa hospitali ukashindwa kujifungua ukarudishwa nyumbani? Basi nikupe siri shoga yangu, ulikuwa umefungwa na wachawi. Na nilipanga nisikwambie kwa sababu babu yako jinsi alivyonitibua. Nakwambia tu kwa sababu tumetoka mbali, tumeishi vizuri Aisha, ila babu yako sio mstaarabu hata kidogo.
Kwanza nashukuru. Alafu kingine kuhusu masuala ya babu, we mzoee tu, naomba umsamehe.
Mimi nishamsamehe shoga yangu, ndio maana nimekwambia.
Hilo jambo ni geni sana kwangu. Kwanza nashukuru kwa kuniambia. Alafu pia kama jambo lina umuhimu kiasi hicho, kwa nini mama hajaniambia mapema?
Unatakiwa ujisafishe. Sheria, mtoto wa kike yoyote akibeba mimba siku ya mwisho lazima awe msafi. Mamako atakwambiaje? Wakati pia alipo kafungwa na mawazo kibao hata haelewi. Lakini nimekupa tu hiyo siri kama shoga yangu.
Basi hilo limeisha Zai. Mimi nitalifanyia kazi. Na leo leo nitaanza kuongea na Shafi tulifanyia hilo jambo, hamna shida.
Ila usimwambie mama yako, maana ataona kama umemdharau.
Sawa, wewe ondoa shaka, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Mimi kila kitu nitafanya mimi na Shafi, hamna nitakayemwambia.
Haya, mimi nimekukumbusha tu shoga yangu.
Haya poa.
Safari njema.
Haya, kwaheri, baadaye.
Anaitwa Mariamu.
Mariamu nani?
Mariamu Rajabu.
Rajabu nani?
Nasoro.
Bwana Njovu, umemsikia mama yake na Aisha?
Ndio.
Mdogo wangu, hata mimi unaniongopea. Tu. Sasa hiyo barua mimi sipokei.
Baba, kwa nini?
Tatizo lako mama Aisha, huijui dunia ilivyo. Hapa kuna mchezo hapa unafanyika, lakini mwanangu wewe uelewi. Tatizo lako wewe unatazama watu usoni, mimi nawatazama katika mioyo yao. Mimi najua anachokifanya na hata wewe unajua, lakini kamwe haitowezekana. Bwana mdogo, ipeleke barua. Acha watoto mdogo wangu wewe.
Nenda bwana.